Askari aliyeliwa na nyuki mwenye cheo kikubwa aliyeidhinisha wauliwe kule Tarime limeliwa na nyuki.
Wamekufa, wamekufa, na ninakuambia watakufa mmoja baada ya mwingine mpaka watakapoisha. Kama ulitumika wewe kuua Watanzania, kumbuka hata Mungu ako na hasira na wewe, na chako kiko motoni. Sasa hivi ninashangaa askari mkubwa jeshi la polisi ambaye alikuwa anaidhinisha mauaji ya tarehe 29 amekufa. Hajauliwa na mtu, hajapiwa na mwanadamu yeyote, ameuliwa na nyuki. Nyuki zenyewe zimeuma yeye, zikauma yeye mpaka akakufa. Ndio utashangaa, utashangaa. Na ninawaambia nyinyi jeshi la polisi ambalo mnatumika kwa njia moja ama nyingine kuua Watanzania, kumbuka hata Biblia inasema kama unaua wewe pia utauliwa hivyo hivyo. Chochote kile ambacho unakipanda hapa duniani utakivuna hicho hicho. Naomba usikilize huyu ambaye anazungumza mpaka mwisho, ndio tuje hapa tuelezane inakuaje, maana tumeanza kuona vifo vya jeshi la polisi ambao walihusika kwa kiasi kikubwa kuua Watanzania. Juzi nimewaambia mmoja amejiua mwenyewe, na alijiua kwa nini? Baada ya maandamano kuisha, ndiye akakuja kulia rais katika area alikuwa anachunga, katika ile area yenye alikuwa anafanya mauaji, aliua ndugu zake wangapi? Watatu. Akaona hawezi stahimili uchungu ndani ya moyo wake, akajiua. Ambayo inamaanisha kama kuna ni watu wengine tofauti waliokufa, sio ndugu zake, hangesikia uchungu, hiyo ingeisha tu hivyo.
Eleze huyo askari aliyeliwa na nyuki. Yaani mimi nawaambieni tupigeni maombi, tunakwenda kushinda. Askari aliyeliwa na nyuki mwenye cheo kikubwa aliyeidhinisha wauliwe kule Tarime limeliwa na nyuki. Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu anatenda miujiza. Maana kuna vifo vingine vya balaa kabisa. Kifo cha kuliwa na nyuki ina maana sijui alikuwa, yani sijui alikuwaje, sijui alipakwa harufu ya maua, hata sielewi. Walimwagia asali, maana kaliwa na nyuki. Na watajifanya kuleta mahabari habari yao ya kijinga, uchunguzi, na sasa wakazikamate nyuki. Maana yenyewe kila siku akiuliwa mtu wao wanaenda kukamata. Kamateni na nyuki. Nendeni mzikamate nyuki. Kwa sababu wa kwenu hamtaki waguswe. Haya, Mungu amewagusa kimiujiza. Tandika na manyuki. Nendeni mkakamate sasa. Kamateni nyuki. Kwa sababu nyie ni wa kukama, yani wa kwenu hamtaki waguswe. Leo wa kwetu mmekamata polepole, mmekamata soka, sijui mzee Ali Kibao. Haya, wa kwenu kaliwa na nyuki. Umeona? Bado Msigwa. Msigwa utaliwa sijui na madudu gani? Kwa sababu mnatuumiza, mnatudanganya. Hamtaki kukubali ukweli. Ukweli ni kwamba watu wanatoka kwa sababu wamechoka na maisha ya kunyanyaswa. Watu hawataki kutekwa, hawataki mambo ya uchaguzi huu wa upendeleo upendeleo, hawataki, wanataka katiba mpya. Hawataki huu pumbavu pumbavu, kila siku wanasikia fulani ana mabilioni afu akamatwi, fulani ana magari ya kifahari akamatwi. Watu ndio wanataka kushtuka. Lakini leo nimesoma kwenye taarifa eti sijui eti serikali ya mkamata sijui na nani eti kwa ufisadi. Kamateni Angela Kizinga ambaye tuna risiti tumeziona Watanzania wote, wakina Mombo sijui kina nani, Abduli, kamateni hao.
Kama vile huyo jamaa ameweza kuzungumza, mmesikia vizuri, askari polisi amekufa. Si eti tunafurahia, tunasherehekea kifo chake kwa sababu yeye pia ni mwanadamu. Sisi tuko na utu, sio kama Mama Samia na serikali yake ambaye alikuwa anasema wacha wafe tu, maana waliamua kuenda kufanya maandamano. Sisi tunasikia uchungu, maana huyo ni mwanadamu ambaye amekufa. Lakini nataka kuambia kitu moja. Nataka kuambia kitu moja. Unaweza wewe ukawa ni hatari katika kuua watu wengine. Ukatumia mamlaka ambayo uko nayo. Ukatumia silaha ambayo umepewa uweze kuitumia kwa kuchunga na kulinda wananchi, lakini ukaitumia hiyo hiyo silaha ambayo silaha yenyewe wameinunua wananchi na kodi zao, ukaitumia hiyo silaha kuwaua. Na baada ya wewe kuwaua, ukaenda ukalipwa pesa ambayo hao hao wananchi ambao umeua wametoswa kodi, ukalipwa. Unafikiria hicho unachokikula, hicho unachokitumia, na kuambia ukweli, huwezi kuwa sawa. Huwezi. Hapo sasa nakuambia ukweli, huwezi kuwa sawa. Wewe pia kinachokungojea haita ni kifo. In one way or the other, you must die. Lazima ufe. Maana wewe umetumika kuua. Na kama hutakufa, unaweza ukagundua hata familia yako haitakuwa na amani. Utaishi kuteseka siku zako zote. Unaweza ukapata hata watoto wako shuleni wako wanashika mkia tu kila wakati. Unashangaa ni nini? Kumbe ni zile vitendo viovu ambavyo unafanyia wananchi wenzako. Hii sasa ni onyo, ni onyo kwa jeshi la polisi. Yeyote yule ambaye bado amejipanga siku ya kesho kuua Watanzania, mimi nakwambia ukweli, wewe ua tu, ua, lakini ukumbuke damu ya huyo ambaye umeua yuko juu yako. Damu yake itakutafuta, itakutafuna, itakutafuna mpaka utakapoisha. Huwezi ukaua watu staili kama hiyo, halafu wewe ukakaa mahali ukaendelea kujienjoy maisha. I'm telling you, hata Mama Samia Suluhu Hassan sasa hivi na hiyo jeshi yake, hiyo vibaraka vyake, usidhani wako na raha. They have no peace. Na hawawezi kuwa na amani mpaka watakapoteremka. They will die also. Hii ni dunia tunaishi. Tunaambiwa anything that goes around always comes around. Unaweza ukaiona iko kwa mwenzako, iko kwa mwenzako, haijafika kwako. Lakini kumbuka kama yeye ni mwanadamu na imemgusa yeye, iko siku inaweza ikapiga hodi kwako pia. Nakumbuka kifo ni gongo tu, ni gongo linalosunguka. Aidha aliuawa, alikufa kwa njia yote ile, lakini ni kifo chote, ni kifo. Halafu wewe ukacheka tu hapo nje, ukawa wewe ndio wa kwanza kuandika comment ukisema wacha wakufe kabisa, maana walienda kuandamana. Sisi hatuoni walienda kuandamana, sisi tunaona walienda kudai haki yao na haki waipate. Wewe endelea tu kuwacheka, wamekufa, cheka kabisa. Lakini ukumbuke uchafa uchaumbika. You never know what will happen next. Mimi ninawaambia ukweli, badala ya kucheka, lia pamoja na hao ambao wanaolia, waonee huruma. Hata kama uko na roho ngumu kiasi gani, waonee tu huruma. Kutoka hapo, endelea na mambo yako, endelea na shughuli zako. Lakini kama wewe ndiye unayetumika kwa kuua, kumbuka wewe pia utakufa hivyo hivyo. The same way umeua, you will also die. Tunachowawishia sisi wa Tanzania ni amani ya kudumu, amani ambayo itakayoletwa na haki ambayo mnaililia.